Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasikiliza mtu wa Mungu. Nimekwambia Musa hakufanya chochote kama hajasikia kutoka kwa Mungu. Kama kufanya chochote, kama kufanya chochote, alikasirika.
Yes.
Watumishi wa Mungu hawafanyi chochote kama wajisikie maagizo kutoka juu, hawafanyi chochote kama wajisikie sauti inayowalazimisha watende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtu wa Mungu, inawezekana kabisa yako maeneo, yako maeneo ulijua kabisa hapo wewe ni mtumwa, lakini ukakata tamaa. Haleluya, haleluya. Twende kanisani. Sasa nikienda kanisani bosi wangu atanionaje? Twende kwenye maombi, mume wangu atanichapa. Wana wa Israeli wanamwambia Mungu kanituma niwatoe. Musa anamwambia Bwana Mungu kanituma niwatoe. Mbona tutatokaje hapa? Tutatokaje hapa? Ni kweli wanaangalia mazingira kutoka, haiwezekani, watatokaje? Ni rahisi kwenye kile unachokifanya katika akili za kibinadamu. Ukaona hapa siwezi kutoka, lakini zipo akili zinazozidi akili za wanadamu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Farao moyo umegeuzwa, anaanza kuhangaika. Na ndipo watu wanahangaika, au wachawi na waganga na wafuga maji wanahangaika kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Nisikilize. Inawezekana uelewe. Watu tulio ndani ya kanisa ni ngumu kuelewa ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini watu wafuasi wa kuzimu wanaufahamu ulimwengu wa roho kuliko unavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakwambia kitu. Wakati nipo hospitali, nimelala sielewi chochote. Siku nilipopata fahamu, alikuja mzee kuniombea. Alipoomba, hakuomba, hakutamka maneno mengi wala kuzungumza na yoyote. Alichokiomba kile ambacho Roho Mungu amemwambia ombe, aliondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu alikuwepo pale ni Muislamu. Babangu anasema watoto waondoka hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja akaniuliza swali, huyu baba ni wa wapi?
Amen.
Sikumjibu kwanza. Akaniambia naomba uniambie huyu mchungaji wa wapi? Maana tofauti na wachungaji wote wanayetokea wanakuja hospitali kufanya huduma humu ndani. Ndio, kwani wewe umeokoka? Nikamwambia ndio. Huyu ni baba yako? Nikamwambia ndio. Anapatikana wapi? Alafu kabla sijamjibu anapatikana wapi, nikamhoji swali, umeona nini? Tumekaa mgonjwa na nesi tunapiga story. Akaniambia ana kitu cha tofauti sana. Mimi ni Muislamu pure swala tano. Mimi ni Muislamu swala tano. Nilichokiona kwa huyu mzee hakuna mchungaji yote alicho nacho. Alipoondoka nikageukia upande wa kushoto ukutani, nikauliza kwa nini kasema kuna kitu cha tofauti. Usiku tena akaja akaniuliza, yule mchungaji hajarudi tena? Kumbuka nimekwambia aliomba akaondoka, hakusema na mtu. Ile sauti aliitoa ilikuwa na mamlaka mpaka waliopo walijua kinachopita si mtu wa kawaida. Nimekwambia Musa alipokuwa akisema walijua Mungu anasema, na ndio maana nimetangulia kukwambia Musa wa leo wa mahali hapa ni baba yetu Kenya, amesimama kama Musa wa kanisa. Lazima asikie kutoka kwa Bwana ndio atoe maagizo kwa kanisa. Mungu anasema hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana tukawa kaidi tusisikilize. Hata wana wa Israeli walisikia kutoka kwa Musa, hawakusikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi la Bwana Tulio wengi kanisani hatujui ulimwengu wa roho, ila wafuasi wa kuzimu wanautambua ulimwengu wa roho kuliko. Ni rahisi akapita mtu akamjua huyu ni nani, ila usijue ni nani. Akaja mchawi humo ndani usijue kama ni mchawi. Ila ukienda wewe anajua huyu ni nani, umetokea wapi. Haleluya. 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 Tuendelee mbele. Mstari wa 5. Mfalme wa Misri akaambiwa kuwa wale watu wamekwisha kimbia. Moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake ikageuzwa kuwa kinyume cha hao watu, nao wakasema, ni nini jambo hili tumetenda kwa kuwaacha Waisraeli waende wasitumikie? Ni nini jambo hili tumetenda? Kumbe Waisraeli walipewa kibali na Wamisri wenyewe. Wanaweza kukuachilia nenda kaokoke, wasijue kinachoenda kutokea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari wa 6 nenda. Mstari wa 6 anasema, akaandaa magari yake, akachukua watu wake pamoja naye, tena akatoa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Wamisri na maakida juu yake, magari hayo yote na magari hayo yote. Na Bwana akaufanya moyo wa Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu. Akaendelea kuingiza kiburi ndani ya moyo wa Farao. Si kwamba ajui Waisraeli wanapiganiwa na Mungu, si kwamba ajui. Si kwamba wametoka kwenye mikono yangu kwa uwezo wa Mungu, sio kwamba ajui, anajua. Ila Mungu akaingiza kiburi ndani ya Farao ili asikumbuke kwamba kuna mauti inamjia mbele yake, ili asijue kuna mauti inakuja mbele. Akijua kuna mauti asingewafuatilia Waisraeli. Na anayekufuatilia akijua kuna mauti mbele yake hawezi kukufuatilia, kwa kuwa ufahamu umefungwa na Bwana. Ili asimame kwa muundo huo alio nao, anaendelea kuja kwenye njia za kwako, anaendelea kufuatilia cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo imefika wakati wa kuachilia majibu ya Bwana, ya kuacha watumishi wa Bwana wakamtukuze Bwana, wakamwadhimishe Bwana. Ndipo Farao akachukua magari ya kwake na kuwafuatilia Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa wanakwenda, Waisraeli walipiga kambi yao, wamekaa hapo wanapumzika. Inawezekana wao wanapoinua macho wanaona Wamisri wanakuja, wakaanza kupata hofu. Inawezekana kabisa kanisa tunapata na shida, tunaingiwa na hofu, tunaingiwa na mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Kama Waisraeli walipata hofu baada ya kuona adui zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema wakainua macho na kuwaona Wamisri wanakuja na magari yao, wakaogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni rahisi kanisa kuogopa unapita kwenye shida. Ni rahisi kabisa kuogopa unapokutana na matatizo. Kumbe inawezekana ndio mlango wa Mungu kukutoa kwenye shida.
Amen.
Mlango wa wana wa Israeli kushinda, alipigana Mungu, sio wao. Musa wanamwambia, hatukukwambia utuache kwa kule tuendelee kuwa watumwa? Haili swali wanamuuliza Musa, hatukusema maneno haya kwamba utuache tuendelee kuwa watumwa? Kwa kuwa huku hakuna makaburi, unataka tufie jangwani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kuwa hakuna makaburi, unataka tufie huku? Angalia majibu ya Musa. Angalia majibu ya Musa. Hafuati akili zao, anafuata kusudi la Mungu la kuwatoa hawa watoke kwenye utumwa. Anamwambia, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana. Simameni tu mkauone wokovu wa Bwana, msiogope. Neno msiogope ni lugha Na hofu, hautapigana wewe, yuko anayekupigania usiku. Asilimia kubwa watu wengi tunapigana wenyewe, tunapambana kwa akili zetu, mwisho wa siku akili zetu zinachoka, akili zetu zinakosa matunda, tunakata tamaa, hatumwachi Mungu apigane. Musa asemi kwamba chukueni visu, chukueni mapanga, chukueni malungu tupambane nao. Ambia simameni tu, mtauona wokovu wa Mungu. Kwenye shida unayopitia utauona wokovu wa Bwana, utaziona nguvu za Mungu zikupigania. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umekosa kazi, haijalishi unaumwa, haijalishi wamekutenga, haijalishi wamekusemea maneno ya kashfa, haijalishi wamesema hufai, simama tu na Mungu aliye hai. Biblia inasema simameni mkauone wokovu wa Bwana. Hawa mnaowaona leo hamtawaona tena. Haya mateso unayokutana nayo hautakutana nayo tena. Hawa watu wanaokucheka leo, inafika wakati watapiga saluti kwako, wataomba kibarua kwako. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kabisa ulikosa chumvi ukaenda kwa jirani yako, oh, akakusema vibaya. Imefika wakati wa kuja kuomba chumvi kwako, imefika wakati wa kuja kujiuliza kwako. Bwana Yesu asifiwe. Musa anawaambia wana wa Israeli, simameni, si tukapigane kwa akili zetu, maana vita hii haipo kwa ajili yetu sisi, ni vita ya Mungu. Ni mara ngapi tunapigana wenyewe? Ni mara ngapi tunatumia akili zetu wenyewe? Ni mara ngapi tunaacha kusudi la Bwana tunaenda kwenye mipango ya akili zetu? Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli umesoma lakini huna kazi. Ni kweli ni engineer lakini hauna kazi. Afu unapita njia za panya kupata kazi, unategemea Mungu atasimama na wewe. Unatumia akili za darasani kupata kazi. Ni kweli una huduma, Mungu ameachilia vipawa vyote ndani yako, lakini unatumia akili zako kuendesha kilicho ndani yako. Musa aliwaambia hapana, nyinyi msiogope, simameni. Na ndivyo watumishi wa Mungu walivyo. Kanisa, simama, usiangalie mateso ya muda mfupi, usiangalie uzia wa muda mfupi. Upo wakati utacheka na kushangilia, upo wakati utashangilia, upo wakati utalukaluka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Waisraeli walikuwa hawajui kama watafika wakati wataimba. Walikuwa hawezi kuimba kwa sababu hawana uhuru wa kuimba. Kama uelewi, soma Biblia yako vizuri, kama kuna sehemu wakati wako utumwani walicheza na kuimba. Walikuja kumtukuza Mungu baada ya kuvuka pale. Ndio wakakaa wakaimba, wakamwimbia Mungu, wakamsifu Mungu kwa namna ya tofauti, kwa sababu yeye wameona ukubwa kwake, wameona matendo yake ya ajabu, adui zao wakipotea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Mungu akutie nguvu, usiwe na haraka, na Roho Mtakatifu akufundishe kwa kiwango alichokusudia kukufundisha. Haleluya. Haleluya. Mstari wa 7. Tena akatoa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Wamisri, maakida juu ya magari yote. Mstari anasema, na Bwana akaufanya moyo wa Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa jeuri wa Misri wakawafuata nyuma yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapoondoka kwa adui zako, usiondoke ukiwa Biblia inasema Waisraeli walitoka kwa jeuri, hawakuacha chochote. Haleluya. Haleluya. Hawakuacha chochote. Sasa wameondoka kwa jeuri. Unapotoka kwenye mikono ya shetani, usitoke ukiwa mnyonge, usitoke peke yako. Lazima utoke na vitu vya kwako, lazima utoke na vitu vya uzao wa kwako. Biblia inasema waliondoka kwa jeuri, manake tunaondoka tukiwa tuna majivuno, tunamshangilia Bwana kwamba Bwana wa Israeli ndio aliyotutoa hapa, Bwana wa Israeli ndiye aliyotufikisha hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliondoka kwa jeuri. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisikilize. Nisikilize. Farao wasingesema wana wa Israeli waliondoka kwa jeuri. Maana yake inawezekana waliondoka na kila kitu walichotafuta mle kwenye hilo eneo. Hawakuacha kitu. Kawa wawafuatilie ile vile vitu virudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanayekufuatilia wanataka nyota uliitumie kwao, iliyopatia faida irudi kwao, kibali cha kwako ulichokitumia kirudi kwao. Oh, mikono ya kwako inawezekana imeibiwa, ili irudi kwao, ikawaendelee kuwapa faida wao. Sasa waliondoka kwa jeuri, waliondoka na kila kitu cha kwao, hawakuacha cha kwao hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Inawezekana ufahamu wako umeibiwa, inawezekana akili zako zimeibiwa, inawezekana hatua za kwako zimeibiwa. Unapokwenda kutoka kwenye hili eneo, unatoka na kila kitu cha kwako. Kama Waisraeli waliondoka na cha kwao. Sijajua kama kuna mtu ananielewa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Maana waliondoka kwa jeuri. Imagine unapokaa na mtoto alafu anaondoka kwa jeuri. Maana ujue kabisa amejikamilisha, hawezi kurudi hapo. Haleluya. Alafu unapokuja kugeuka, mimi baba nimeachiwa nini? Niko mtupu. Nafikiria mwanangu nilimtuma akachote maji. Mwanangu nilimtuma sokoni. Hivi sasa na unga ameondoka nao. Nitaishije ishije? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa Israeli ilikuwa ndio nguvu ya Farao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana ujue. Sijaona mnasema watoto wa Farao walienda shambani, ila Waisraeli ndio walitumikishwa kwenye mashamba. Waisraeli ndio walifyatua tofali. Waisraeli ndio walijenga majengo hayo. Nani atajenga majengo ya kuzimu? Nani atafanya kazi za kuzimu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana jina lako lipo kule linafanya kazi. Inawezekana nafsi yako ipo huko inafanya kazi. Inawezekana mikono yako inawapa faida wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa Waisraeli waliondoka kwa jeuri, na sisi tunaondoka kwa jeuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kila eneo ambalo shetani ameshikilia cha kwetu, kwenye kila eneo alisimama kama adui wa maisha ya kwetu, tunakwenda kutoka kwa jeuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa waliondoka kwa jeuri. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi sijui kama unaelewa ninachokisema. Mimi sijui kama unaelewa ninachokisema. Waisraeli walikuwa watumwa. Hainawezekana hata upo ndani ya kanisa ni mtumwa. Utasema mtumwa wakati niko nyumbani kwangu. Ni kweli uko nyumbani kwako unafanya sawa sawa na kusudi la Mungu. Ni kweli upo kwako. Hakuna aliyekuzuia, upo kwako kweli. Je, watoto wako wanakutii sawa sawa na kusudi la Mungu?
Amen.
Ulichokipanga ndicho unachokipata. Unachokitafuta kinakufaidisha wewe. Unachokipata kinakuongeza kusogea mbele. Haleluya.
Amen.
Usiseme mimi sio mtumwa. Naposema njia yangu ni njia ya adui, ni njia ya mauti ya adui zangu, lazima ujue una maadui wangapi. Nani ulisimama kama Farao wa maisha yako? Nani ulisimama kama Uzia wa huduma yako? Nani amesimama kikwazo usifike unakotakiwa kufika? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Farao alisimama kama ukuta, wana wa Israeli wasije wakamtumikia Mungu, wasije wakaijua kweli ya Mungu, hata kama Mungu yuko pamoja nao, wasije wakajua kweli. Hainawezekana Mungu yuko pamoja na sisi, Ni rahisi tusijue kweli ya Mungu hata kama Mungu yuko pamoja na sisi. Kwa nini? Yuko Farao amefunga ukuta. Kwa macho haya unasema mimi niko huru. Macho ya rohoni, macho ya rohoni unaona nini? Unaona kinachotokea kwenye maisha yako. Unaona kinachokuja baada ya hapo. Unaona maisha yako ya baadaye yalivyo. Waisraeli hawakuona Mungu wao anakuja kufanya nini mpaka Musa alivyowapa taarifa cha kufanya. Na ndivyo kanisa lilivyo. Na ndivyo kanisa lilivyo. Mstari wa 9 anasema, Wamisri wakawafuata nyuma yao, farasi zote na magari yote, Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi-Hahiroth, kukabili Baal-Sefoni. Mstari wa 10 anasema, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Na wakaogopa sana wana wa Israeli, wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri? Wakamlilia Bwana, wakamlilia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri? Cha kwanza wameona waadui zao wanakuja. Biblia inasema Waisraeli waliogopa. Wakati huo hawa jamaa wanajua tunakwenda kuwarudisha, hawa ni watumwa wetu. Inawezekana adui zako anajua kabisa huyu ni nyama ya kwangu au ni kitoweo changu. Asijui Mungu amekusudia nini kupitia wewe. Asijui Mungu ana mpango gani na wewe. Laiti Farao angejua mpango uliopo dhidi ya wana wa Israeli asingewafuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hainawezekana wanaofuatilia hawajui Mungu ana mpango gani na wewe au Mungu ana ajenda gani na wewe. Na ndio maana ni rahisi kabisa wakatupa vya kwao, wakafanya vya kwao, lakini wasijue kusudi la Mungu kwako ni nini. Kusudi la Mungu juu ya Israeli ili wamtumikie Mungu. Wewe ni Israeli wa leo. Kama wewe ni mwana wa Israeli, maana yake kusudi la Mungu liko ndani yako. Kama mpango wa Mungu uko ndani yako. Wakaanza kuogopa Waisraeli. Ni rahisi tukaogopa magumu yanapokupata. Unapotokea uzia ndani ya kanisa ni rahisi kuogopa na kutawanyika. Inapotokea magumu kwenye familia ni rahisi kukata tamaa. Tusijue kwa nini Mungu ameachilia magumu kwenye hiyo familia, kwa nini Mungu ameruhusu hichi kwenye hichi familia. Tunashindwa kujua upo ni mpango wa Mungu anayefuatilia maisha ya kwako ili aweze kuangamia, aweze kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingi tunatumia fahamu za kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nitakwambia kitu kimoja. Wakati napita kwenye wakati fulani, Bwana Yesu asifiwe. Nimelala sielewi nini kinaendelea. Nimekaa nyumbani kwangu. Alikuja mtu mmoja akaniambia, hii shida unaipitia, twende mahali fulani. Nikamwangalia, nikacheka kwanza. Nikamwambia nataka unipeleka wapi? Akaniambia kuna mganga mmoja anatibu mazingira hayo. Nikamwambia hivi mwenzio huko sijawahi kwenda na siwezi kwenda. Akaniambia sasa utalala hapa mpaka lini? Ikifika wakati ukiniomba pesa sitakupa, kwa maana umekaidi kauli yangu. Nilinama nikafikiri, nikamwambia haina shida, maadamu aliyeruhusu hili anajua ni namna gani ataniponya. Alivyoondoka akamwambia, unajua brother, saa hizi amekuwa kaidi sana, Ni kweli anaumwa, lakini ana majibu ya jeuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walichokuwa wanakitafuta kukiri kile wanachokitaka, kunigeuza niwe upande wao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini nimekwambia haya? Farao alijua wana wa Israeli ni mali yake, si wana wa Mungu. Na hivyo ndivyo alivyofahamu shetani, hawa watu ni mali yangu, si wana wa Mungu. Kwa kuwa hawa watu kuna akili walizoingiziwa kwa ufahamu huo, wanatamani vitu vya duniani, hawatamani kukaa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo kanisa la leo. Ni rahisi kutamani maisha ya mtu fulani afu hujui yale maisha kayapataje. Ulishamuuliza Mungu, kwa nini huyu kafanikiwa? Kwa nini huyu ana uchumi huu? Alafu mimi niko mbele za Mungu nina uchumi huu. Ulishamuuliza Mungu? Ni rahisi kusema kwa nini yule dogo kavaa suti mimi sijavaa suti. Muulize Mungu kwa nini kavaa suti, atakujibu. Waisraeli wangejua wao ni sababu ya wengine kumjua Mungu, wasingekuwa na hofu. Na asilimia kubwa ya watu wengi tuko kanisani hatujui kama sisi ni sababu ya wengine kumjua Mungu. Na ndio maana ni rahisi unapotokea dhuluma tunaingia hofu, tunapata hofu, tunashindwa kuendelea mbele. Kwa nini tunashindwa kuendelea mbele? Ile hofu inatutengenezea hali ya kukata tamaa. Ile hofu inatutengenezea mashaka ndani, kuto kujiamini. Na watumishi wengi hatujiamini. Ukiuliza kwa nini hujiamini, ina hofu ndani. Waisraeli waliogopa wanapokuja maadui zao wakamlalamikia Musa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Endelea pale mbele uone kitu kingine. Anzia mstari ule wa 10, wa 11. Mstari wa 12 anasema, neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema utuache tuwatumikie wa Misri kuliko kufa jangwani. 13 anasema Musa akawaambia watu, kuna nukta pale, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana mtakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana akamwambia, Bwana atawapigania ninyi, ninyi mtanyamaza kimya. Bwana atawapigania ninyi na ninyi mtanyamaza kimya. Manake hautachukua upanga, hautachukua shoka, hautachukua kisu kwa ajili ya kupigana na wana wa Israeli, kwa ajili ya kupigana na jeshi la kuzimu. Anasimameni mkauone wokovu wa Bwana atakayewafanyia leo, sio kesho, leo. Kama mkauone, manake hamkuona. Hilo neno, hicho kitu hakijawahi kutokea. Inawezekana yako mambo ambayo hayajatokea kwenye maisha yako. Biblia inasema simama na Mungu ili imani yako usiangalie kile unachokitazama kwa macho ya nyama. Angalia kusudi la Mungu alikusudia ndani yako. Nini Mungu anataka kwako? Nini Mungu amekusudia juu ya maisha yako? Nini Mungu amekusudia kwenye kizazi chako? Bwana Yesu asifiwe. Kauone wokovu wa Bwana atakayewafanyia leo.
Amen.
Hawa watesi wenu mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Maana yake wanakwenda kuondoa, kwa kuwa wamefuatilia hatua za kwenu, ni njia yao ya mauti. Wamefuatilia huduma ya kwako, ni njia ya kwao ya kupotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamtawaona tena. Kama hautawaona tena, kazi ya kusimama sawa sawa na Mungu. Usiposimama sawa sawa, wataendelea kukusumbua, wataendelea kukutesa. Kama waliowauliza wana wa Israeli, walikuwa wanaenda wanakwamia njiani. Kwa sababu Shida ni hofu. Safari yao walikuwa hawafiki kwa sababu hofu imejaa ndani yao, na wengine walikuwa wanafia njiani. Kwa nini walifia njiani? Hofu iliwatawala. Walipoangalia maadui zao waliogopa, wakafa. Wakasababu wakamtenda Mungu dhambi, wakafa. Kwa nini walikufa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hawa mnaowaona leo hamtawaona tena. Hainawezekana Bwana, kuna watu wanafuatilia huduma yako. Kuna watu wamesema maneno kwamba huyu binti hawezi kuolewa, huyu kijana hawezi kuoa. Nisikilize kwa makini, inafika wakati wao watakuwa mashahidi kwamba tulikwenda kwenye harusi ya mtoto fulani, tulikwenda kwa harusi ya binti fulani. Kwa nini? Kwa sababu umefika wakati wa kuachilia cha kwako, umefika wakati wa kuachilia huduma yako. Haleluya, haleluya. Ni kweli amesema huwezi kufanikiwa, wanashikilia huduma yako, wanaitumia nyota yako, wanatumia kipawa chako. Usikilize, imefika wakati wanakwenda kuchukua cha kwako, wanakwenda kuchukua cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ndoa yako haina amani, haijalishi ndoa yako imekosa furaha, haijalishi leo umekosa mtoto, wako watoto wanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haijalishi ni wa mwili au ni wa kiroho, ila wanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua kama mtu mmoja leo ndo amenielewa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kweli baba umekosa kazi, usinong'onike, kaa mbele za Bwana. Yeye anajua kazi yako ipo, wakati wako upo. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, usiogope, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Musa akamwambia msiogope. Nisikilize. Mara ngapi baba yako anakuambia usiogope mwanangu, hili ni jambo dogo. Ni kweli kanisa tutawaza ni jambo kubwa sana, alafu yeye akija anakuja na majibu tofauti. Amsiwaze wanangu, jambo dogo sana mbele za Mungu. Kwa nini? Mungu wake anachomuonyesha sicho tunachokiona sisi. Wanachokiona wana wa Israeli sicho anachokiona Musa. Kwa nini? Waisraeli wanaona kufa au kurudi kwenye utumwa. Musa anaona kuwamaliza adui zake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona nini kwenye nafasi yako? Unaona nini kwenye huduma yako? Unaona nini kwenye kazi yako? Haijalishi leo wamekucheka, haijalishi leo wamekubeza, unafika wakati watakuita mheshimiwa, inafika wakati watakuita mama fulani, inafika wakati watakuita bosi, itafika wakati oh, tena mheshimiwa. Kwa nini? Unakuja wakati. Haijalishi leo umeshikilia kibali chako, kila utakachofanya hakiendi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kazi yako kusimama sawa sawa na Mungu. Simama sawa sawa na Mungu. Haijalishi unapita kwenye wakati upi. Haijalishi unapita kwenye majira yapi. Mungu ni zaidi ya hicho unachokipitia. Mungu ni zaidi ya magumu unayokutana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haijalishi umekosa kazi leo, kama mwambie Mungu unajua kazi yangu ipo. Kaa ukijua kazi yako ipo. Haleluya. Haleluya. Kwa kuwa Mungu yu pamoja na wewe. Kama Mungu alitembea na wana wa Israeli akawatoa utumwani, Bwana Yesu asifiwe, atatembea na wewe mahali popote.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Atakwenda na wewe mahali popote.
Amina.
Haijalishi kuna wajasiri, haijalishi kuna waganga na wachawi, atasimama hapo hapo na atasema na atamdhihirisha kwamba yeye ni Bwana, ili wajue Mungu wako kwamba Mungu wako ni Mungu anayepaswa kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi leo umesema kwamba Mungu gani unamtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nisikilize. Kuna wakati unakutana na kitu afu mtu anakuambia nataka nione Mungu wako ana nguvu gani. Kama Mungu ameweza kukutoa kwenye jaribu ulilonalo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Nataka nikwambie hichi kitu.
Familia yangu walijua mimi sasa mwaka jana ilikuwa ndio mwaka mimi kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaanza kushikana mashati. Tuambie nini, twende wapi? Mimi sijui kwa nini wanavutana mashati, wengine wanapigana, wengine waongei hivyo. Nimekuja kupata taarifa hizi, blaza, unajua tulijua blaza unakufa, kwa hiyo tulianza kuvutana mashati. Nilicheka nikamwambia, hizo akili nani kakwambia? Nani kawaambia hicho kitu? Kwa nini? Kwa sababu hatujui, ila Mungu wetu anajua kwa nini anaruhusu hilo unalokutana nalo. Kwa nini anakupitia. Je, tunaogopa? Je, tuna hofu? Bwana Yesu asifiwe. Inapoingia hofu ndipo adui yako anapata nafasi ya kukuondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nataka tuendelee mbele pale. Mstari wa 13. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, maana hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Hao wa Misri mnaowaona leo, hao wafuga majini mnaowaamini leo, hao wachawi mnaowaogopa leo, hao washirikina mnaowaogopa leo, waliokamata nyota zenu, waliokamata kipawa, waliokamata ufahamu. Biblia inasema simameni. Tafsiri ya kusimama maana yake simama, ukijua ni simama mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ile hofu ya kwanza kuogopa, ninajua yuko jemedari ananipigania. Asa ninyi hamtapigana, bali yeye atawapigania, nanyi mtanyamaza kimya. Kama ninyi au tutanyamaza, manake hii vita si ya kwetu. Hii vita ni yake yeye. Kazi yetu ni kukaa katika mwongozo wa sheria yake. Kazi yetu ni kukaa sawa sawa kwenye nafasi ambazo tunatakiwa tukae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kazi ya kwetu kama kanisa ni kukaa kwenye mlolongo wa nafasi yetu au kwenye nafasi ya kwetu, ili Mungu apigane vita yeye. Kumbuka amesema nitapata utukufu kwa Farao. Sio wewe utapata heshima kwa Farao, yeye Mungu. Sio Musa atapata heshima, yeye Mungu aliye ndani ya Musa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usije ukashinda vita mahali fulani ukasema ni mimi. No. Mwambie Mungu uliyeketi ndani yangu ndio ulipigana hii vita, sio mimi. Mungu uliowashindia Waisraeli ndio ulipigana vita hii, sio mimi. Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali ile sura ya 3, anasema usizitegemee akili zako, maana akili zako hazina majibu unayoyataka. Kama akili tulizo nazo hazina majibu tunayotaka, akili za wana wa Israeli zisingeweza kuwavusha kwenye bahari ya Shamu. Mpaka akili za mwenye akili zilizopita akili zote ziweze kuwatoa mahali walipo kuwapeleka mahali pengine. Ukisoma mbele, Musa alianza kulia kwamba maana yake hawa watu wamezidi kusema. Akaanza kulia, Mungu nini hiki? Akamwambia, mbona unalia Musa, kwa nini unanililia? Waambie hao jamaa waendelee. Wewe unaona kuna maji, unapita wapi? Alafu Mungu akamwambia endelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mtumishi anaona umelala unaumwa, mwambie amka, fanya maombi. Wewe usilale mwanangu, amka. Wewe ukisema mbona siwezi kuamka. Amka, endelea mbele. Ndio wana wa Israeli wanaona kabisa hatuwezi kupita hapa. Alafu Musa anaambia, Bwana asema tusonge mbele. Bwana asema tusonge mbele. Hapo ndipo Mungu anamwambia Musa, inua mkono wa kwako na fimbo ya kwako. Oh, akainua fimbo akatandika bahari, maji yakagawanyika. Wana wa Israeli wakaanza kuiona nchi kavu, wakaanza kusonga mbele. Kwa nini wanasonga mbele? Wako karibu na majibu yao, wako karibu na muujiza wao. Bwana Yesu asifiwe. Wamepita hapa na sisi tunapita. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ndio kaburi la kwao, kumbe ndio mwisho wa kwao. Bwana Yesu Mwanangu, wewe ni jemedari, wewe ni hodari, wewe ni Mungu juu ya wana wa Israeli. Ipo ishara ambao Wamisri hawaijui. Nyanyuka, inua mkono wako. Akainua mkono, akachapa yale maji, maji yakagawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Amewaambia wana wa Israeli wapite katikati ya nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe. Wasiangalie wanachokitaka, wasiangalie jeshi la Israeli au jeshi la Wamisri linapokuja. Unapoangalia adui zako unazidi kuwa dhaifu. Usiangalie mahali unakotoka. Nani aliyotaka kukurudisha nyuma, aliyotamani ubaki kwenye mateso, aliyotamani ubaki kwenye hiyo aibu. Imefika wakati Mungu anamwambia Musa, waambie wasonge mbele, wasiangalie wanakotoka, wasiangalie magumu wanayokutana nao, wautazame msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Mungu anamwambia Musa, waambie waendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu analiambia kanisa lisiangalie magumu, lisonge mbele. Musa wa leo ni baba yako, analiambia kanisa lisonge mbele, lisiangalie linakotoka. Kazi ya baba yako, ishara za Mungu, muujiza wa Mungu anayeelekezwa katika ufanye. Musa aliambiwa usilie mwanangu. Wakati mwingine akina baba wanalia kwa ajili ya maumivu walionayo ndani, wanalia kwa ajili ya mateso walionayo ndani, kwa ajili ya machungu walionayo ndani. Hawalii kwa sababu wanapenda kulia, wanalia kwa ajili ya maumivu, wanalia kwa ajili ya maumivu. Mungu anamwambia Musa, kwa nini unalia? Usinililie mimi, waambie watu wako wasonge mbele, waambie kanisa wasonge mbele, waambie wana wa Israeli wasonge mbele, nawe inua mkono wako. Hawezi kukutana na majibu umekaa sehemu moja. Wana wa Israeli wangegoma kukaa pale, wangefia pale. Unapogoma kusogea mbele au kuongezeka, unafia hapo hapo au unadumaa hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ni kweli Mungu amekusudia kukutoa. Je, umekuwa mtii mbele za Mungu kwenda sawasawa na sheria zake na utaratibu wake? Kwa sababu kutoa kwa Mungu amtumi Musa kwa sababu yeye ni Musa, amemtuma kwa sababu kuna utaratibu wa kukutoa mahali ulipo. Kama kuna utaratibu, maana utaratibu wa Mungu ni zile sheria na amri za Mungu. Hizo ndio zikufanya utoke mahali ulipo. Hizo ndio zitafanya adui zako waweze kuangamia. Kama hauko nje ya utaratibu wa Mungu, usitegemee hiki ninachokisema utakutana nacho. Umekosa utii mbele za Mungu, usitegemee ninachokisema utakutana nacho. Kwa nini? Mungu aliwaambia wana wa Israeli, hakusema nyi wana wa Israeli sogeni. Alimwambia waambie hawa watu waende mbele, kwa sababu alikuwa anaijua mioyo ya wana wa Israeli ilivyo. Kwa hiyo Mungu anajua mioyo ya kanisa lilivyo, anajua. Waambie kanisa wasonge mbele, wasiangalie uzia uliopo, wasiangalie magumu wanayokutana nayo, wasiangalie mateso wanayokutana nayo, wasiangalie hali ngumu wanayokutana nayo, wasonge mbele. Mimi ni Mungu. Kama yeye ni Mungu, ndio anajua nyinyi mnaelekea wapi. Kazi ya Musa ni kusikia sauti na kutenda ili Israeli isonge mbele. Kazi ya Musa ni kusikia kutoka kwa Mungu na kutenda ili Israeli isonge mbele. Ndio kazi ya mchungaji, ni kusikia ili kanisa lisonge mbele. Kumbuka nimesema mchungaji au baba yetu ni Musa wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Analifanya kanisa lifike mahali ambako Mungu amekusudia lifike. Maanake yeye ni mbeba maono wa wana wa Israeli. Israeli leo ni kanisa.
Israeli ya leo ni kanisa. Kama wana wa Israeli leo ni kanisa. Je, kanisa tumeenda sawasawa na mapenzi ya Mungu? Tumeenda sawasawa na kusudi la Mungu? Tumefanya kazi hatukupata faida. Tumesoma hatukupata kazi. Tumelea hatukupata watoto. Ndoa zetu hazina amani. Mungu atakutoa kwenye hilo eneo. Mungu amekusudia kukutoa kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yako kusimama sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 15 anasema, 14 inaanza, Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuyagawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. 17 sasa, nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia. Nao wataingia na kuwafuatia. Angalia hicho kitu. Nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatilia. Kwa hiyo Mungu anageuza mioyo ya adui zako kuwa migumu ili waingie kwenye kitanzi cha mauti, waingie kwenye kikaburi la kwao. Mmoja anamwambia Musa, usinililie mimi, waambie wana wa Israeli waendelee mbele, nawe inua mkono ukagawanye bahari. Israeli watapita katika nchi kavu. Nitafanya moyo wa Farao na watumwa wake kuwa mioyo migumu, watawafuatilia nyuma. Ndipo Mungu nitakapopata heshima na utukufu kwa Farao. Kwa heshima ya Mungu ipo ndani ya adui zako. Heshima ya Mungu ipo kwa wanaokufuatilia. Kama iko ndani ya wanaokufuatilia, kazi yako wewe ni kusikiliza maagizo ya Mungu. Israeli woni wanabisha, wanaanza safari hata kama akili zao hazielewi, hata kama mawazo yao hayaelewi. Kwa nini tunapita hapa? Kwa nini tunapita katikati ya bahari? Na kwa nini imetokea nchi kavu? Huu ni ukuu wa Bwana ambaye Bwana anawatendea watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wataona muujiza, hawajawahi kuona. Ni ukuu wa Mungu anatenda kwa watumishi wa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Israeli wanaanza kupita katikati ya bahari pakiwa nchi kavu. Biblia haisemi palikuwa pana matope. Pakavu. Pamekauka saa ngapi mimi na wewe hatujui. Ila pakavu. Wanapita pakavu. Ninaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu ili wawafuatilie nipate kuangamiza. Mungu anageuza mioyo ya adui zako waendelee kukufuatilia, waendelee kushikilia kipawa chako, waendelee kushikilia huduma yako, ili waendelee kuja wapate kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaofuata wana wa Israeli wanataka kuwarudisha, kumbe wanakwenda kwenye kaburi lao, kumbe wanakwenda kwenye mauti yao. Inawezekana kufuatilia hawajui kwamba wanaingia kwenye mauti ya kwao, wanaingia kwenye kaburi la kwao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ndio ujue Mungu jeuri. Haleluya. Mungu jeuri. Anaambia nyinyi songeni mbele. Kaweka walinzi mbele, kaweka walinzi nyuma kwa watoto wake. Alafu hao jamaa wanakuja. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Anaambia nyinyi songeni mbele, mmeshaonyeshwa njia. Kazi yako ni kufuata njia. Hii nguzo itawaongoza, lakini nyuma nako kuna walinzi. Israeli wanaenda. Hao jamaa wanakuja, wacha waje. Wanapofika katikati ya bahari, Mungu anamwambia Musa, nyosha mkono wako, ruhusu wawe maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wanaposhangaa huyu mtu Kiwaje wao wameshaondoka. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Wana wa Israeli wakaenda kwa muundo huo, Farao akaendelea kuwafuata. Biblia inasema akatia uzito kwenye magurudumu ya vyombo vya Farao, ikaanza kwenda taratibu. Bwana Yesu asifiwe, ili wachelewe chelewe wasiwakute wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Mungu anapunguza hatua kidogo, ili wafike kwenye hatua kwenye kitanzi cha kwao, ili waweze kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Wakijua wanakwenda kukurudisha ukae mtumwa wao, wakijua wanakwenda kuchukua ufahamu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ule ni mwisho wa kwao, ule ni mwisho wa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Inawezekana kabisa wamejua kabisa, walifuatilia elimu yako wewe, wakijua kabisa ni kweli umesoma, ila hutapata kazi, watashangaa umekuwa umepata kazi, watashangaa umekuwa na kampuni. Hata kama ulisimama kuzimu, wakasema hatutaki apate kazi, wataona kwamba umepata kazi. Wewe ulisimama kuzimu, wakasema kwamba hatutaki ajenge, wakaona umejenga nyumba, wamewakaribisha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Walisema huwezi kuolewa, wamekaribu hadi harusi hiyo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakaona matarumbeta yanapigwa. Kwa nini? Yuko Mungu anayekupigania. Kazi yako vifungwa zote inajua ni wewe, wala si mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inawezekana kabisa walisema upate mtoto, Bwana Yesu anakuja, wanakuja watoto wasiowatarajia wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli walikuita mgumba, ni kweli walikuita tasa. Wako watoto wasiowajua wao, wako watoto wasiofahamu wao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakaendelea kuwafuatilia wana wa Israeli. Kumbuka nimesema njia yako ni njia ya mauti ya adui zako.
Ndio.
Karabosaki raposaki hausijajua ambao kuna mkutano ya dawa. Njia yako ni njia ya mauti ya adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote anayefuatilia njia yako umefika mwisho wa kwake. Yoyote anafuatilia cha kwako, imefika wakati ya yeye kupotea.
Yes.
Inawezekana ulifuatilia kibali chako, walifuatilia nyota yako. Imefika wakati, imefika muda wanakwenda kupotea wao.
Oh yes.
Wao walikusudia uondoke mwezi wa sita, walikusudia kukutoa kafara. Wewe imefika wakati wa kuondoka wao. Walikusudia kuwa mtumwa wewe, wanakwenda watumwa wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mtu wa Mungu, kazi yako simama sawa sawa mbele za Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kumbuka ni Jumapili ya mwisho ya mwezi wa tano. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa sita ni mwezi wa taarifa njema. Kuzimu inatoa sadaka kwa ajili ya watu wanaokwenda kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Katikati mwaka inawezekana amekusudia ukapata ajali. Hii ajali tunaigeuza na kwenda kuwa ya kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana amekusudia mabaya juu yako, hayo mabaya tunayageuza. Kama Wamisri walijua wanakwenda kuwachukua Israeli kuwa watumwa wao, tunawageuza wanakuwa watumwa wetu. Hii mauti tunaigeuza inarudi kwao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Na ndio maana ukisoma hata kile kitabu cha Esther ile sura ya 7 mstari wa 9 unakuta Esther, unakuta Mordekai, baada ya ule mti ambao aliwekewa Mordekai na Hamani, unakwenda kumzuru Hamani mwenyewe, kwa sababu njia aliyoitengeneza ndio njia inaenda kumwangamiza mwenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu yeye mpango wa Mungu ulikuwa kinyume na mtu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama mpango wa Mungu upo kinyume kabisa na mpango ambao mwanadamu anautengeneza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka Hamani alitumia akili na nafasi aliyonayo, ila kutumia akili za Mungu. Alafu Mungu ana akili zingine kuliko akili zake. Kumbuka somo lililopita baba alifundisha akili za rohoni. Mwenye akili za rohoni ana uwezo wa kutawala mahali popote. Haleluya. Kama Hamani alijua yeye ana akili, akatumia mawazo yake. Kumbe zipo akili za Mungu Yako mawazo ya Mungu yakageuza njia ile aliyotengenezea Mordekai ikawa njia yake yeye ya mauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukisoma kitabu cha Danieli hivyo hivyo unakuta wameandaa tundu la simba. Lile tundu walijua wanamwangamiza Danieli, kumbe wanatengeneza mazingira ya kuangamiza waliomshtaki Danieli. Waliomshtaki walitengeneza mauti ya kwao, wakijua wanamtengenezea Danieli. Njia ile ya Danieli iliwaangamiza na wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninachotaka wewe, adui yako anapofuatilia cha kwako, anataka kufa, anataka kupotea. Kama anataka kupotea, kazi yako mtu wa Mungu, simama sawa sawa. Haijalishi uko kwenye mazingira gani, haijalishi umo ugenini, Mungu wetu hana ugeni. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu wetu hana ugeni, kazi yako kusimamia unachokijua, afu Mungu ataonekana hapo. Biblia inasema wazi kwamba simameni tu muone wokovu wa Bwana, naye atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Kazi ya kwetu ni kusimama sawa sawa. Kazi ya kupigana ni ya Mungu, sio yetu. Kazi ya kupambana ni ya Mungu, sio yetu. Ni kweli leo unaumwa, nani anakuponya? Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu hajakusudia upone, hata uende hospitali zote huwezi kupona. Maadamu Mungu hajakusudia upone. Kama Mungu amekusudia upone, hata usipokwenda hospitali utapona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hautanielewa. Kama Mungu alikusudia kuwatoa watu wake wasio watumwa ili wamtukuze yeye, ili wamwimbie yeye, alikusudia kuwatoa Israeli wasio watumwa. Ukiwa mtumwa hauwezi kufanya unachotaka. Ukiwa mtumwa hauwezi kutenda unachokipenda. Waisraeli walikuwa watumwa, walifanya sawasawa na wana wa Misri wanavyotaka. Wakitaka kumtumikia Mungu hawana uhuru wa kumtumikia Mungu. Kwa nini? Watumwa. Mungu anakutoa kwenye hilo eneo lililokufungia ukakosa kujua nafasi yako. Anakurudisha kwenye nafasi yako, anakurudisha kwenye position yako, anakurudisha mahali sahihi pa kwako, anakurudisha kwenye uchumi wako, anakurudishia watoto ambao kuwaona, anakurudishia kile ambacho kukiona ambacho Farao alikiiba kwa siri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inasema wameondoka kwa jeuri. Kumbe wanavyoondoka kwa jeuri wamechukua kila kitu, wameondoka nacho. Hawakuondoka kwa unyenyekevu kwamba baba tunatoka. No, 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 wewe sio baba, yuko baba alitutoa hapa. Kama yuko baba alitutoa hapa, tunaondoka kwa majivuno. Tunaye baba mwenye nguvu kuliko wewe. Tunaye baba mwenye nguvu anaweza kututoa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaye baba anaweza kutupigania nasi tukanyamaza kimya. Ni lazima ujue yuko baba zaidi ya mababa wote. Anaweza kasimama kupigana na wewe au kupigana chini ya adui zako. Shida ya watu wengi tunatumia akili zetu. Tunapotumia akili na fahamu za kwetu, zinafika wakati zinagoma, hazipati majibu tunayotaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Nataka uende soma mstari wa 15 mpaka pale nitakapoishia, alafu nitakuongeza andiko moja na kwenda kumalizia. Anzia mstari wa 15. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, nawe inua fimbo yako.